Fred Matiang'i alifanya kazi na Uhuru Kenyatta, na kuangalia kwetu alifanya kazi nzuri sana, alikuwa mwaminifu kwa Rais Uhuru Kenyatta na alisukuma kazi sana akiwa waziri wa elimu sana, kazi ambayo inaonekana. Najua nasikia watu wengi wanamtaja taja wale walikuwa shule wakati hiyo. Amekuja pale, amekuwa waziri wa usalama, amefanya kazi ambaye inaonekana. Kutoka hapo ameenda pale World Bank, amepewa kazi kubwa sana. Huyu tukimwangalia ni kiongozi ambaye ametosha, ameiva kwa qualification, ametosha kuongoza Kenya na anaweza.
Matiang'i, Fred Matiang'i, ambaye ako na sifa kubwa sana ya kutuogopa. Yaani Matiang'i sometimes watu wanasema kama wanataka mtu akunyorosha hawa watu ni Matiang'i. Alright? Kama sio mimi na ni Matiang'i, zote tutamsupport.
Matiang'i, mnanisikia? Baba Raila Amolo Odinga alikuwa anaita Matiang'i mtoto yake. Sasa hatuwezi kuacha Matiang'i nyuma. So I can promise you, vile Sifuna amesema, we are going to work together. Kazi pamoja ama hatufanyi kazi pamoja? Na vijana wa Kisii, nimerudi kotini, msiwe na wasiwasi. Ukishikwa nipigie simu mara moja, nitanyorosha hawa watu kabisa kabisa kabisa.
Unacheka na nani? This time hatucheki na.
Alafu tukute ati Kasongo amepita katikati. Nataka niseme nikiwa Kisii, haitawezekana. Huyo Matiang'i tutamtafuta, tukae chini, tumwambie sisi tunaona hii ndio timu ambayo inaweza kudeliver hii victory. Yeye atuambie maoni yake ni gani. Tunakubaliana hapo? Tunakubaliana hapo. Alafu tutoe kikosi moja ambaye itapambana na Kasongo. Wangapi wanakubaliana na sisi? Hii timu unaona hapa, hata tukienda peke yetu tunaweza kushinda uchaguzi, lakini tutashinda saa 8. Hawa ndugu zetu wa United Opposition wakienda peke yao wanaweza kushinda, lakini watashinda saa 8. Ile kitu tunasikia Wakenya wakituambia wanataka hii mchezo iishe saa 12 asubuhi. Nyinyi mko hapo? Mko saa 12 ama saa 8? Saa 12. Kwa hivyo wote tukae tuzungumze, si ndio? Tutoe kikosi moja. Wangapi wanasema tutoe kikosi moja? Huku wacha nione kwa mkono. Asanteni sana kwa hiyo support yenu, na sisi tunawahakikishia kwamba hatutawaangusha.
Mheshimiwa Orengo aende akuwe glue katika opposition yote katika nchi yetu. Akae chini na Kalonzo Musyoka, akae chini na Matiang'i, akae chini na Eugene Wamalwa, akae chini na Gachagua, akae chini na Edwin Sifuna, ili tutengeze one indivisible government ambayo inakuja. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awe na nyinyi.
And let me say this before you even intervene.
Yeah.
The ballot paper, and we start getting used to it. If you look at it now, before we get to next year, has three names. William Samoei Ruto, Fred Okengo Matiang'i, Stephen Kalonzo Musyoka.
Yes. All right.
Wacha madoido. Tuache game. Hii mchezo ya town ya kuchezea watu akili.
Mhesh,
Yes.
Former AG JB Muturi also said something, I think it was yesterday, when he said it's now gotten to a point whereby we need to tell you, and when he said you, he meant the citizens, we need to tell you guys what we have decided, and it looks like you're reading from the same script.
I do not think it is what we have decided. It is what we can see, because Martha Karua also did a letter as the co-convener of the United Opposition and actually said those decisions have not been arrived at in a boardroom.
Yes. Okay.
So anybody going to say that it's a decision arrived at in a boardroom is lying.
Okay.
And this is what has kept us confused in the last couple of months, years. Because we keep lying to Kenyans. There is no agreement that has been hammered or reached by United Opposition Boardroom.
All right.
And if such an agreement was to be arrived at, it will also be wrong. And I've said it before, I want to repeat it again. An agreement that does not have Kenyans at the center of that debate is going to be disobeyed by Kenyans. Na Wakenya, wachungeni, hawa Wakenya mnaona sio wajinga. You, I will say you, and I know it is not you.
Yes. Okay.
You told us what to do 2022.
We disagreed with you. You did it. We are now in hot soup. You cannot again come out and tell me what to do now when nilikuambia wakati ule ya kwamba umekosea na umetuchoma, na tena unakuja kutuambia tena sisi tu tulikuambia maoni yako haitupeleki vizuri. Now you come and tell us all of a sudden, very clever, where you want us to go.
Right.
That Kenyans are still saying no. By the way, you see some of the other things that we are all saying. When I say there are three names, any person also saying that, when I say this, people call me a mole.
Yeah.
And I will start wondering between me and them who is a mole. When I say, because you see, if I say this when Mwangaza, Kawira Mwangaza and Sonko are impeached, that for them to think that they can run again as governors is tantamount to constitutional idiocy.
Okay.
And I wait to be proved wrong by either the Supreme Court or any other institution or even any lawyer. But I can't listen to any other lawyer. I will be waiting to hear the direction that we are given by the Supreme Court.
Yes.
If Kenyans were to then understand that's where we are with any form of impeachment, then you'll see why I'm saying Three names.
three names. Okay.
Unajua nyinyi watu wa mlima, kama mngesikia Uhuru Kenyatta wakati ule, hatungekuwa na hii tabu. Hiyo ni kweli. Hata kama mmekataa kusikia, hiyo ni kweli. Na unajua matokeo ingekuwa buy one get one free. Raila angekuwa president na leo Martha Karua pia angekuwa president. Ama ni aje? I think sometimes it's good to listen. It's good to listen. And I come here as a friend. Mimi nimezaliwa hapa Nyeri. Nyeri, Kiganjo. So I have some honor and respect for the people from Mlima. Lakini niseme hii, na kabla sijasema hiyo, nataka kumkosoa President Uhuru kidogo pia. Kwa sababu nataka niseme ukweli. Wale watu wanatusumbua kwa ODM, yeye hao walikuwa watu wake, hao watu wake kwa ODM. Siku hizi wanasema Uhuru ametupatia pesa, na hao ndio walikuwa watu wa Uhuru zaidi. Please smoke them out because they are spoiling your name. Na wanajulikana. Wanajulikana. Me, what I want to say is this. Raila Amolo Odinga told people in ODM ya kwamba mwache kuzungumza mambo ya two term. Alisema wazi ya kwamba hakuna mambo ya two term. Lakini kuna wafanyabiashara wengine kwa chama chetu wameingilia hii mambo ya two term. Nataka kuwajulisha kwamba juzi tumekuwa kule Mombasa, karibu Kenya nzima is one term. Kenya nzima is one term. Na hapa Kirinyaga mko nini? Sijasikia. Sijasikia. Ama hiyo ni story? Hiyo ni ukweli? Hiyo ni ukweli? Mimi naomba Kasongo